Ni kalima khitamu duka uneni duka kusema sema nini mimi mbele ya Habib Umar? Utasema nini mbele ya Habib Said Ali? Utasema nini mbele ya
Ya Allah.
Alhamdulillah. Ukazingatia ni moja katika fathi insha Allah taala. Wakati hono kina Sharif Muhana, kina Sharif Hussein Masawi, watu wanafunzi kwa mabaoni wako kwenye mabedi wamekati, picha iko mpaka leo, nafikiri sisi kama kutupa. Na leo Mwenyezi Mungu ametuita tena siku ya kwanza ya dua. Mimi nawaambia si bahati yenu, bahati yangu na waliokuwa pamoja na mimi kuhudhuria mahala hapa. Mambo mahala pametukuka kwa Habib Umar, pametukuka kwa malaika na mitume na mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Sallu ala nabi.
Zile viatu ziko au zimepotea nazo? Haya, sitaki zisomwe leo, siku ya kustaki siku nyingine, lakini nakumbuka nikatoa pia au siku moja katika shamsia ya. Alhamdulillah, sisi ni wajibu wetu kuwa na nyinyi kwa hukumu ya Uislamu, si lolote. Kwa hukumu ya Uislamu. Kefa Uislamu na wenyewe ni katika elimu. Fatiha tutakayokuingia inshallah, tutaingia kusikiza amri yenu mliotaka, na Mwenyezi Mungu atawahudhurisha mawalio Mwenyezi Mungu mahala kama hapa. Ile shamsia shamsi jua, basi itumieni. Mola akasema wasakhara lakum shamsa, jua hili litumieni, lina mwangaza, mkiutumia inshallah mtautumia, ionekane faida yake na matunda yake mpaka daraja ya mwisho inshallah. Kwa ndimi za mabwana zetu na mashaikh wetu walikuwa wako hapa, kwa ulimi wa Sheikh Muhammad Ayub rahmatullahi alayhi wetu. Ama alkhiyamu fa innaha ka khiyam wa ara nisaa alhayy ghayra nisaa. Makhaima ni haya haya, lakini wenye khaima wako wapi? Wako barzakh. Habib Umar, Sheikh Muhammad Ayub wa fulani wa fulani wa fulani, lakini baraka zao ziko inshallah taala. Tutachanganya, zitupe elimu. Nasaha yangu, Allah Allah alaikum birifq, hii ndio kitu kikubwa. Ma kana rifqu fi shay'in illa zanahu wa ma nazaa min shay'in illa shanahu. Upole ukiweko mahala, jambo latengea. Ukikosekana upole, jambo na tuwe ni yasiru wala tuasiru, fanyeni mambo rahisi, msiyafanye mambo magumu, wala msishughulishwe na vineno vineno vya watu wasotaka, wanataka, wanafanya hili hili, tushughulikeni na hili. Kuna watu wataka kuturudisha nyuma kwa kutuletea mambo ya ikhtilafu, tuinuka tukijibizana, tukijibu, hayana maana haya. Nasaha yangu twendeni mbele. Mola ametupa macho ya mbele, tuangalie, tutizameni mbele. Asitaka kusoma maulidi licha mara moja, hata mara alfu asisome. Kwa hiyo si mume, maulidi kumsalia Mtume, na Mtume aliwaambia muuminina, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi mlioamini msalieni Mtume. Sasa Mtume huwa hana imani. Sasa wataka kusumbua na watu hawana imani. Tafadhalini, Mambo ya khilafu khilafu hizi mimi najiita zimeoza. Msiingieni katika mambo yaliyokwisha kuoza. Watu wako mwezini huko mbinguni, wao wataka kufanya bado, tuko kwenye makaburi, tuko kwenye ziara, si nini, tawasuli haifai, hii ni bida, hii ni shirki. Ndio sisi tutashughulika na mambo kama hayo, tutapoteza wakati. Tuendeleeni mbele, tuwasomesheni watoto, tuwape shahada za kutambulika ulimwengu mzima, na nafasi ziko rahisi kabisa. Hatutafanya marefu kwa sababu pia tuna na safari sisi, ilikuwa tutoke baada ya swala, lakini haitakundukia wala haikuwezekana tusije katika Fatiha, tutahudhuria dua na naelewa kwa dua tuna moja ni mengi, lakini dua ya Hujjatul Islam al-Imam Al-Ghazali ikimalizika mtaturuhusu. Kuna watu hapa watakikana makazini Mombasa, na inshallah tutakuwa tunahudhuria na mambo hayamaliziki, tutakuwa pamoja inshallah kila wakati na kila saa. Al-Fatiha lana bil-futuh wal-munuh wa salah al-jism wal-ruh wa tawbat an-nasuh wa ila hadrat Muhammad al-Mustafa. Al-Fatiha.